Rais William Ruto na viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza wameendelea kushutumu vyombo vya habari kwa kile walichotaja kusambaza taarifa potovu kuhusu miradi ya maendeleo ya serikali kama vile nyumba za nafuu na bima, mamlaka ya bima ya afya nchini SHA.
Akawapa wafuasi wake.
Viongozi hao wakihutubia waombolezaji katika hafla ya mazishi ya marehemu mbunge wa eneo bunge la Malava Malulu Injendi wametetea miradi ya serikali wakishutumu vyombo vya habari kwa kuwapotosha Wakenya kwa taarifa kuhusu miradi ya serikali.
Pesa nyingi ambayo ilikuwa inakusanywa na NHIF iliibiwa na matapeli na wakora ambao walikuwa wanajifanya wako na mahospitali. Fake claims, fraudulent claims consumed almost 40% of the money that was being raised by NHIF. Na hiyo haiwezi kufanyika mimi nikiwa rais tena. It will not happen. Na ndio sababu nimefanya consortium kubwa, tukasema we are going to have a consortium of technology companies that is going to make sure that there are no fraudulent claims in SHA. The people who are complaining are the fellows who have been stealing from us. They don't want a technology system that works because they want to continue stealing from us. I want to tell them the stealing is over, my friends. Move on. Hata mujaze makaseti, makaratasi na nini mara ngapi, ati ndio mtulazimishe turudi nyuma kule kwa NHIF muendelee na kuiba? Hiyo haiwezekani.
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na spika wa bunge la taifa Moses Wetangula wametetea miradi ya serikali ya kitaifa, Waziri Mudavadi akipuuzilia mbali ripoti zinazotilia shaka mpango wa nyumba nafuu, Spika Wetangula akiwarai Wakenya kujisajili kwa wingi katika mamlaka ya SHA.
Tukijenga hizo nyumba, wakijenga, it is the government of Kenya which passed the law ya kuweka sectional titles, na hizo titles zitatolewa na serikali. So that person who will have bought a flat ama amenunua nyumba kama zile wanajenga Kakamega za affordable housing, even if you are not on the ground floor, even if you're on the fifth floor, the law is there to allow the government of Kenya to give you a sectional title. Kwa hivyo hiyo ilikuwa porojo ya kujaribu kumwaga maji baridi kwa huu mpango wa housing.
Mujiandikishe ili muweze kubenefit. People don't adopt to change quickly. People don't appreciate change. Ile tunawaomba tu tusiangukie story ambazo si mzuri.
Viongozi wa wengi katika bunge la taifa na seneti Kimani Ichung'wah na Aaron Cheruiyot mtawalia wamevinyoshea kidole cha lawama vyombo vya habari nchini kwa kukubali kusambaza habari potovu kuhusu mamlaka ya afya nchini SHA.
Don't listen to the disinformation and misinformation being perpetuated, especially by our media. Focus on your own health, because when your health fails, it is individual and personal, and the pain is only to you and your family. Bima ya afya ni jambo ambalo ni la kibinafsi sana.
Mimi najiuliza swali moja. Wewe hapa Kakamega unafuata vyombo vya habari, unafuata kwenye maredio, unapiga kelele kwa mazishi, unasema ho, hii kitu sisi tulisikia haifanyi. Na kuna Mkenya amenyamaza mahali, yeye anaenda hospitali wakati amegonjeka analipiwa bill. Mimi nataka kuwarai hivi, kabla hujaongea, kabla hujapiga kelele, kabla hujapumbazwa na wanahabari ambao wana nia mbaya katika taifa letu la Kenya, jiandikishe kwanza. Wakati utagonjeka uone kama utalipiwa ama hautalipiwa.
Brenda Wawire, West TV, kutoka Lugusi, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega.